Ingewezekana.
Kama ingewezekana. Siku ya Pentekoste ni siku muhimu sana kwa kanisa lililovuviwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu na linaloongozwa na Roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hili linaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ndio maana kuna saa unasikia maneno yanasema, afu yanasema na maisha yako.
Amen.
Lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako na kichwa chako, hutaki kufunguka, utabaki uliko. Mungu anasema na wewe, lakini wewe unapotezea, unaona kawaida. Sawa, hakuna mtu atakaye kubebea mzigo wako, kila mtu atabeba mzigo wake.
Amen.
Na ndio maana Biblia ikasema, awaye yoyote anayetaka kunifuata lazima ajikane.
Amen.
Akishajikana anafanya nini?
Bebe msalaba wako.
Ubebe msalaba wako.
Ndio.
Alafu ukishabeba msalaba wako umfuate.
Nimfuate. Ndio.
Na huo msalaba unaubeba kila siku.
Kila siku.
Yako mambo yanayolitesa kanisa, na kanisa linateseka kwa sababu halijapata ufunuo halisi wa jinsi Mungu alivyo. Na pindi ufunuo unapokuja kwako, wewe bado umeshikilia mambo yako ya mwilini. Na shida kubwa tulionayo sisi, shetani anapotupigia na kutuweza, maisha tunayoishi ni maisha ya kimaskini sana. Na maisha haya shetani ameamua kupeleka faya ya kwake ya kutushikilia katika umaskini ili apate kutuweza. Lakini yatupasa tuwe na imani ya Ayubu aliyekuwa tajiri. Shetani akamwambia Mungu, huyu jamaa yako anajidai kwa sababu ya vitu ulivyombarikia. Mungu akamwambia, wewe kachukue kila kitu, lakini usiguse tu nafsi yake. Haijalishi ni kwa namna gani katika lile somo tunalojifunza kwa Ayubu, aliamua kung'ang'amaa, akakomaa mpaka mke wake alimsaliti. Kaambia, kama ni huyu Mungu wako ufanyaje? Akamwambiaje?
Ukamtukane, ukamkane.
Si ukafe tu.
Ukafe tu wewe.
Kwani mteseke namna hii? Sasa sisi tulio wa Kristo tunapotishiwa nyao na ibilisi shetani juu ya ugumu wa maisha, tunaiacha imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea ukweli.
Amen.
Na sio tu washirika, hata wachungaji wanaikana imani kwa sababu ya maisha na mazingira walionayo.
Kweli.
Akija mzungu huko huko na mahela yake, alafu ana imani lake la kuzimu, anataka kulipiga kanisa, anakuta na mchungaji wangu sijui anakaa wapi huko, ni wapi huko mnapaita huko, sijui wapi huko, sijui Chekereni, sijui kanisa kake ni kama mabanda ya manyasi, kula kwake ni shughuli. Waumini wanakuja kanisani hawana sadaka. Sadaka wanazoleta waumini kanisani ni viazi. Tumetoka shambani jana, amevuna viazi akatenga, akasema hii ni sadaka yangu ya kwenda kanisani. Unakuja kusikia dola zimeshuka, utajengewa kanisa, utapewa gari, utafanya nini? Unaikana imani. Tuna ushahidi ulio hai. Kuna huduma ilikuja Dar es Salaam na mikoa mingine, huduma hiyo ilitokea Arusha, ilikuwa ina jina hili la Agape. Na ndio maana hata watu wengi wakisikia habari ya Agape, wachungaji wengi wanajua hawa sio wale wale jamaa wale watatungata tena hawa. Wachungaji walipigwa wakabaki wanahenge hewani kwa sababu ya kukosa imani. Usikubali Mungu anapokukusudia, anaposema na wewe juu ya jambo, jitathmini. Kuna nini kiko hapa? Mungu anasema na mimi nini? Siku hii kwetu ni muhimu kwa kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu ana kusudi Na sisi. Na ndio maana anasema nasi saa hii katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 8.
Amina. Amen. Korinto wa kwanza 16 na mstari wa 8 unasema 8, lakini nitabaki hapa Efeso
8. Nitabaki hapa Efeso
mpaka siku ya Pentekoste.
mpaka siku ya Pentekoste. Ni kwa jinsi gani walivyokuwa wakiheshimu siku ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini leo mafundisho yanayopita, yaani hata sasa hivi kanisa linavyoongea na nyie mnasikiaga tu, leo ni kumbukumbu ya siku ya Pentekoste, mnaichukulia kawaida kwa sababu kuzimu wameweza kuipa mapooza ikachukuliwa ya kawaida. Siku ya kujazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akajazwa ndani yako kweli kweli, na kuambia hakuna umaskini kwako, hakuna mateso kwako, hakuna magonjwa kwako, hakuna ajali kwako, hakuna kushindwa kwako, kwa maana yeye ni mlinzi, ni mshauri, ni kiongozi anayesema nawe na kukuongoza vyema katika kila hatua yako.
Amen. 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 Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Acha zako wewe, usiniambie mambo yako bwana wewe. Acha hizo. Eti wasema Machale amenicheza. Machale amekucheza wapi? Roho Mtakatifu yuko na wewe. Anakuambia usiende hivi, nenda hivi. Mmemkosa Roho Mtakatifu na ndio maana mmepokea magumegume. Unateseka, unalia, unalia. Hivi hivi Mungu kwani ulinipa hili gumegume? Haukukaa chini ukamuuliza Mungu vyema juu ya hilo, lakini na gumegume lako Mungu bado ni mwema. Akasema hivi, pindi mume asimamapo atamtakasa nani? Mkewe. Au mke asimamapo atamtakasa nani?
Amen.
Mumewe. Simamia imani, acha kuyumba yumba.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema nini katika Waebrania 38 mstari wa 10?
Waebrania
38 mstari wa 10, sikiliza hapo kaneno kanasema vyema sana.
Waebrania
38 mstari wa 10.
Okay. Aina 38.
Ni Waebrania 10:38.
Ya sawa.
Hebu msoma hapo wewe.
10:38 inasema, lakini mtu wangu
Lakini
aliye mwadilifu ataamini na kuishi, walakini akirudi nyuma,
Akirudi nyuma ina maana ukisita sita.
mimi sitapendezwa naye.
Hichi ni Kiswahili cha kisasa.
Amen.
Nakisikia kinaongea kisasa, mimi nataka kile cha kizamani. Asome mwingine.